Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze somo la baraka sana, linaitwa kushindana kwetu. Kushindana kwetu, kushindana kwetu, kwangu mimi, kwako wewe, kushindana kwetu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa Mtume Paulo anatuonyesha kitu cha baraka sana, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi. Hajasema kushindana kwangu mimi, hajasema kushindana kwa nyinyi wa Efeso, anasema kushindana kwetu sisi. Unajua tumewahi kujifunza sana ndio ile andiko hilo, natamani nikuelekeze neno kushindana kwetu sisi. Na nina Bible ya Kizungu hapa nimecheki. Bible ya Kizungu inasema hivi: for we do not wrestle against flesh and blood. Neno anatumia neno we, umoja, kwamba sisi. Sasa hapa nataka nikwambie kitu kiko hivi. Watu wengi sana wanafanya mistake baada ya kwenye neno kushindana kwetu sisi, wao wanaweka kushindana kwangu mimi. Anatamka kushindana kwetu sisi, lakini ukifuatia kabisa maisha yako unaona huyu mtu maisha yake ni kushindana kwangu mimi, sio kushindana kwetu sisi. Na ndio maana mtu anapitia mambo magumu, anapitia matatizo makubwa, lakini hasemi kwa sababu anaona ni kushindana kwangu mimi. Kuna watu wanaomba, yani ukiona kwa njia hivi ni wanaomba, lakini by the way au anasema, lakini kiuhalisia wamefungwa tayari, na wao wenyewe ni mashahidi kwamba maisha yangu binafsi hayako sawa, lakini kwa sababu hajaelewa kanuni ya kwamba hatuushindi ufalme wa giza kwa msuli wa mtu binafsi. Hili ni swala kushindana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sio swala la kimwili na sio swala la mtu binafsi. Kushindana kwetu sisi ni swala la umoja kama mwili wa Kristo. Ndio maana hakuna kanisa moja pekee ambalo linaweza kushinda hila za shetani. In fact, haya mapepo yana umoja. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi, anasema si juu ya damu na nyama, anasema bali ni juu ya falme, sio ufalme. Falme ziko nyingi, Au tuseme hivi, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu, sio mkuu wa giza hili. Anasema wakuu, kwa wadau wako wengi. Alafu anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya, sio pepo mbaya, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Shetani akitaka amvuruge mtu, anamuondoa kwenye ule umoja ambao Mungu alimuweka kwenye mwili wa Kristo. Au nisema hivi, Mungu, shetani akitaka ndo amuondoe, amnyonge mtu, anamuondoa kwenye kabila lake la kiroho. Rohoni ni kama kuna makabila ya kiroho, kuna watu wanafaa unaendana nao, watu wanafaa wanakuwa ni marafiki zako, mpo karibu, fire fire. So shetani akitaka akunyonge, anakutoa kwenye hiyo cycle, anakutoa kwenye huo mzunguko, ili isiwepo kushindana kwetu sisi, iwe kushindana kwangu mimi. Kuna watu wengi sana tangu walivyotoka kwenye cycle yao, shetani amewapata. Amewapata. Wengine wanaweza wakawa wanahubiri, wengine wanaweza wakawa wanafundisha, wengine mpaka wanafungua makanisa, lakini kiuhalisia ndani yao wanajua kabisa kuna maeneo fulani nimepatwa. Lakini kwa sababu shetani ameshaweka hii akili kwamba kushindana kwangu sio kushindana kwetu, kwamba watakuonaje. Hiyo kauli ya watakuonaje ni matokeo ya kushindana kwangu. Sasa hivi wewe ni mhubiri, una title, utawaelezea vipi kwamba Umeanza kuwa na tamaa ya ngono isiyokuwa ya kawaida. Watakuelewaje hawa jamaa? Ndugu yangu, shetani anakuongopea. Anachojua akikuacha ukiwa peke yako atakupata. Tuwagawanye ili tuwatawale, tumgawanye ili tumtawale. Ndugu yangu, ni kushindana kwetu sisi. Unahitaji msaada. Usife na tai shingoni. Elewa hilo jambo sio lako binafsi, ni kushindana kwetu sisi. Eliya Mtishebe alifika wakati mpaka akakimbia kwa sababu alikuwa anajiona yuko mwenyewe. Mungu asema vipi? Anasema Mungu nimebaki mwenyewe. Mungu ambaye hapana cha ujinga wewe Eliya. Ninao manabii zaidi ya 7,000. Zaidi ya 7,000 huko. Wapo. Ila wewe umejiona huko mwenyewe kwa sababu unafikiri ni mimi dhidi ya ufalme wa giza. Ni sisi dhidi ya ufalme wa giza. Yesu mwenyewe alikuwa anahitaji watu waombe nao. Anaambia kina Petro, je, jamani mmeshindwa kukesha na mimi walau lisali moja? Yaani mnashindwa kuomba na mimi guys? Na kuonesha sio swala la kushindana kwangu, ni kushindana kwetu sisi. Mtume Petro akiwa gerezani ameshakata tamaa kabisa. Kanisa likaomba na malaika akatokea nao wakatoka. Hata Mtume Paulo hakuwa mwenyewe, alikuwa na Sila. Wakatiana moto joto, tuombe tuombe tuombe, moto moto, wakaomba, Mungu akashuka, wakatoka. So sio swala la kushindana kwetu nini, sio swala la kushindana kwangu mimi, ni kushindana kwetu sisi. Mimi mwenyewe ni matokeo ya kushindana kwetu sisi. Kuna wakati fulani miaka nyuma, siku moja miaka nyuma, nadhani 2016 hivi, baba akaja madhabahuni akasema, njoo wanangu, tuliitwa mimi na jamaa fulani. Akasema hivi, shetani nimeona kabisa imepangwa mipango mikakati kabisa. Shetani awavuruge, awapoteze, awazamishe kwenye zinaa, lakini Bwana atawaepusha. 2016 niko form 5 I think so, niko ndo nimeshaanza form 5. Niliogopa. Mimi sikuona, lakini my pastor kaona. Baba yangu ameona. Kwa sababu gani? Hii sio swala la kushindana kwangu mimi, ni kushindana kwetu sisi. So shetani anachofanya, anakugombanisha na ndugu zako katika Bwana, anakugombanisha na mababa wa imani katika Bwana ili akupate. Akikupata anajua amekutoa kwenye seko ya kushindana kwetu sisi, upo kwenye kushindana kwangu mimi. Ndugu yangu, usisubutu kupoteza marafiki ambao unajua kabisa hata ungepata tatizo wangekupigia, ungewapigia hata saa 8 usiku wangepokea. Na kwenye maisha ni mbaya sana kujikuta huna mtu wa namna hiyo. Yaani hata umebanwa hivi unaweza ukampigia fanya akapokea na akakuombea kwa mzigo kana kwamba anajiombea yeye. Ukikosa mtu hivyo umepoteza dira. Mapepo yatakushinda. Yasipokushinda kwenye zinaa yatakushinda kwenye tamaa ya fedha. Yasipokushinda kwenye tamaa ya fedha yatakushinda kwenye zinaa. Yasipokushinda yatakushinda kwenye kiburi. Kwa sababu gani? Umekosa watu wa kukubeba. Isaya anasema Mungu akashangaa, anasema huyu jamaa hana muombezi, hana mtu wa kumkumbuka kwenye eneo la maombi. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio swala la kushindana kwangu, ni kushindana kwetu sisi. Na ndio maana tunasema inabidi tuwe tuna umoja. Tukiwa tuna umoja kama mwili wa Kristo, kuna vitu vingi sana haviwezi vikatokea leo hii. Vitu vingi leo vinatokea kwa sababu watu tumehama kwenye kushindana kwetu sisi. Kuna kushindana kwangu mimi na dhehebu langu. Unanyongwa. Lakini kanuni ya neno la Mungu kuna we restore. Sio jambo la mimi, ni jambo la mwili wa Kristo. Sio jambo la kwa pastor fulani kafanyiwa hivi ni yeye Bwana. Ni swala la mwili wa Kristo umeguswa. Kushindana kwetu sisi. Any pastor yote anayefurahia kuanguka kwa pastor mwenzie, na yeye anakaribia kuanguka, kwa sababu hajui kwamba huyo ni ndugu yake, anampopoa mawe, anajitenga kwenye ile cycle.
Mtu mmoja anaitwa Jimmy Swaggart akamkemea sana, akamsema sana. Miaka nyuma kulikuwa kuna mtu anaitwa somebody Banker. Somebody Banker alikuwa ni mhubiri, alikuwa ni mchungaji mkubwa, ana kanisa kubwa huko Marekani. So that guy akawa na skendo za ngono na skendo za matumizi mabaya ya fedha za kanisa. Jimmy Swaggart akaongea kwenye TV kabisa live. Na yeye akashawishi vyombo vya usalama vikamchunguze huyu Baka ya kwamba mambo ya fedha yanapoteaje hivyo, na akamuita mwenzie kwenye just imagine, kwenye TV kabisa anahojiwa, akasema yule Baka yule ni kansa kwenye mwili wa Kristo. Na yeye mwezi mmoja baadaye akafumaniwa na kahaba. Na Jimmy Swaggart alitubu sasa. Mpaka leo ukienda kwenye YouTube yako uka Google Jimmy Swaggart confess, utaona kabisa Jimmy Swaggart analia, I have sinned against the Lord. Ipo, ni video ipo, wala situngi, ni video ipo. Lakini mwezi mmoja kabla alimsema ndugu yake vibaya. Alimsema kwa kiwango cha kusema jamaa yule ni kansa, ni pandikizi limewekwa kwenye mwili wa Kristo, halifai kuonekana kabisa, inabidi achunguzwe, huyu ni tapeli, mwizi. Ndugu yangu, ndugu yako amekamatwa. Inawezekana na yeye labda alikaa na kanuni ya kushindana kwangu, sio kushindana kwetu. Useme ndugu yako ovyo ovyo, tafuta cycle ya watu. Mimi nina watu mzee. Sasa mimi nina watu, Mungu amenipa watu. Wa kwanza babangu wa kiroho Bishop Paul Israel Shabani. Mimi kuna watu nikiwapigia simu, kuna hali sielewi, niombe, wala niombea kwa mzigo kabisa na natoka. Kwa sababu gani? Sio kila eneo utavuka kwa sababu una msuli wa maombi. Sasa mimi ni prayer warrior, nikimwambia fulani aniombea hapa itakuwa, ndugu yangu utamezwa. Kuna mambo ni mazito. Kama binadamu unahitaji msaada wa kubebwa kwenye eneo la maombi. Kushindana kwetu sisi. Umekaa mimi sina rafiki, unaona la. Muombe Mungu akupe mtu ambaye utaambatana naye. Daudi vitu vingi sana asingeviepuka bila ya Jonathan, wakati Sauli ndo anamtafuta Daudi. Jonathan alikuwa bega kwa bega na Daudi, ndiye aliyemsaidia, waliambatana. Kwa sababu gani? Kushindana kwetu sisi, sio kushindana kwangu. Uwezi ukaushinda ufalme wa giza ukiwa mbinafsi, ukiwa peke yako peke yako. Yeah, uwezi. Lazima uwe na mtu wa kumpigia. Hata kama sio watu wengi, hata kama basi mahusiano yako na baba yako wa kiroho yawe vizuri. Uwe na uwezo wa kumwambia, I say please pray for me. Niombee hapa. Niombee hapa. Niombee hapa. Ni sio kwamba ni udhaifu, sio ni dhambi. Ni ukweli, kuna maeneo huwezi kuvuka ukiwa unasema mimi naweza au nitaliombea hili jambo. Unahitaji mtu akuombee. Wakati wa msiba wa mama yangu kabla hajafariki, ile siku ya kufariki, usiku nilikuwa kanisani, I was so tired. I was so tired. Nilikuwa nimechoka. Yaani naona kuna energy imepotea kabisa hapa. Ghafla nikalala. Nilivyolala nikaota mamba wawili wakubwa wanataka waje wanitafune. So nikawa nakemea kwenye ile ndoto, nakemea toka. Lakini wale mamba wanasogea, wanasogea. Nikakemea, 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 nikakemea. Nikaona wanaondoka, afu nikastuka nipo kanisani. I was so tired. Kwa sababu mama alikuwa anaumwa, nilikuwa yani kuna hali fulani ilikuwa inanipitia. Nikampigia rafiki yangu mmoja. Sasa, hey my friend, rafiki yangu niombee. Nikamwambia sijui nini lakini please pray for me. Nikamwambia please pray for me. Nikwambie Kuna ndugu zetu wengi leo hii wanaangamia, lakini tu ni kwa sababu shetani amewaaminisha watakuonaje. Nikutie moyo, tafuta mtu mwambie akuombee. Tafuta mtu ambaye unaona huyu anaweza kaficha siri yako, kwa sababu hili jambo sio la kwako. Mambo ya ufalme wa Mungu sio mambo ya vita za kiroho, sio swala la ubinafsi, ni swala la mwili wa Kristo. Ndio maana ukitaka ujue sio jambo la ubinafsi. Ukipigwa wewe umepigwa mwili wa Kristo. Ukiguswa wewe umeguswa mwili wa Kristo. Likitendewa kanisa fulani umetendewa mwili wa Kristo. Kwa hiyo hili sio swala la kujiona mnyonge. Wewe sio mnyonge. Kusema niombee ni kukiri kwamba umetambua sisi kwa pamoja tunaweza kushinda. Yesu mwenyewe alihitaji kuomba na watu. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, anasema ndugu, tuombeeni. Hakuna mtu asiyetaka hakuna mtu ambaye anaishi kwa maombi yake binafsi. Sometimes you need, unahitaji maombi ya ndugu zako, unahitaji mashauri ya ndugu zako, kwa sababu hii kitu sio swala mimi, ni sisi, ni swala kushindana kwetu sisi, si juu ya damu na nyama. Haleluya! Nikutie moyo, tafuta mtu, usife na tai shingoni, usikubali uzame. Wewe ni kama Titaniki, kuzama kwako unazamisha maelfu ya watu, kuharibu kwako ni umeharibu maelfu ya watu. Bwana akutie nguvu ndugu yangu, na kusii katika jina la Bwana. Bwana akutie nguvu. Tafuta mtu uombe naye, tafuta mtu akusaidia utoke hapo, tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu yoyote ule, tafuta mtu akusaidia utoke, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tafuta mchungaji wako, tafuta baba yako. Unasema sina mahusiano mazuri na baba yangu. Tafuta, kubali kukemewa, kuwa kama mwana mpotevu. Anasema kwa nini niteseke wakati baba yangu yupo? Kwa nini uteseke wakati kuna mtumishi wa Mungu unamfahamu, Mungu anamtumia kuwasaidia watu wenye hayo matatizo? Kwa nini uteseke na maisha ya dhambi wakati unajua kuna one pastor nikienda kwake nitasaidikika? Kwa nini uteseke wakati kuna mchungaji wako ambaye alikuwa anakuchunga na kulea? Hata kama umeshamaga, wewe tafuta pastor, mwambie baba, hili eneo nimefeli, nisamehe nilikukosea, lakini hili eneo nahitaji msaada, ninapoelekea ni kubaya sana. You need help my brother, unahitaji msaada ndugu yangu, kwa sababu sio jambo la kushindana kwako, ni jambo la kushindana kwetu. Na ukipatwa wewe, pigo lako ni ufalme wa Mungu umepata pigo. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, sio kushindana, ni kushindana kwetu. We wrestle against. Haleluya. Bwana akubariki sana. Nikutie moyo, tafuta mtu ambaye atahusika na kukuombea, na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya.